Hello, mambo vipi? My name is Lilian Masuka. Tunakutana kwenye another episode ya Storm ya Clouds TV. And guess what? Naendelea kukukumbusha kwamba tuko kwenye new season na hii si ingine bali ni Millennial Money Moves. Nikiongelea Millennial Money Moves namaanisha all throughout this season nitakuwa nakuletea vijana ambao these are game shakers, money move changers, vijana ambao wanatumia ujana wao ku bring the moolah in their pockets, lakini pia wamekuwa very influential kwenye jamii yetu, lakini pia wamekuwa na different mindset, wamekuwa na different hustles ambazo hatujazizoea kwenye maisha ya kila siku. Guess what? Today I'm super excited kwa sababu nina mgeni mmoja ambaye ukimwangalia kwa picha ya nje unaweza ukahisi kwamba chakaram chakaram, maybe things hazijakaa sawa, but I have something to surprise you. This guy ana 2 degrees. We're speaking about masters affairs. Lakini this guy has worked with different companies, has done so many things. Ni mfanya biashara na right now amekuwa recognized na one authority ambayo wote tunajua at the end of the day hakuna power ambayo ni kubwa zaidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unataka kujua ni nani? Do not go. And my guest is the one and only mhamasishaji, mfanyabiashara, mtangazaji wa Superbrand, si mwingine ni Mwijaku.
Kipenzi cha Watanzania.
Woo! Kipenzi cha mama tunaambiwa, eh? You smell so nice, unanukia.
Wow. As usual.
Kwa siku zote Mwijaku lazima uwe unanukia.
Siku zote kabisa.
One thing, kabla hujatoka nyumbani lazima uhakikishe kwamba au unatembea na perfumes kwenye gari.
Kwa sababu gari huwa muda mwingine nabadilisha, nachukua mke wangu nimechangia, kwa hiyo sipendi kutembea kwenye gari. Kwa hiyo ninachofanya kubwa asubuhi nazingatia, kwa sababu kitu cha kwanza unaweza ukampress mtu ni the way una smile au una smell. Utatabasamu, lakini je, unapokuwa naye karibu hautomkwaza? Kwa hiyo nazingatia sana kunukia.
Okay, na pia umependeza sana. Basically nilikuwa najua Mwijaku ukija on set na kukutanaga umekuwa umevaa suti mara nyingi, una mavazi yako fulani hivi, afu leo umenisurprise kinoma noma. Tuongelee muonekano wa leo.
Ya bwana, I have friend of mine yuko nje, lakini baada ya kuona kuna matukio yametokea tokea hapa hivi karibuni akasema no, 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 I have to surprise you. Kwa akanitumia a nice kanzu. Nilivyoangalia bei yake nikashtuka.
Let's talk about that price. Niambie hiyo bei.
Yep, bwana, kwa hapa nilienda kuiangalia hapa inauzwa 420,000. Nikashtuka na kiukweli nikaja nikaishika material yake na the way inavyonikaa, ndio first time naivaa na nimekuja kwenye kipindi chako. Kwanza nimekupa heshima kubwa, lakini pia nimempa heshima mshikaji wangu Abdul Latif.
Okay.
Hii ni heshima yake.
Kuna wengine wanaweza kuwa labda ndio wanakuona first time kwenye screen, eh? So unajua Tanzania kubwa sana. Mtu ambaye amjui Mwijaku, Mwijaku ni nani hasa?
Mwijaku ni kijana mnyenyekevu na ana upendo wa hali ya juu, na kijana ambaye amezaliwa mkoani, kijiji kimoja kinaitwa Kazuramimba. Kwa bahati nzuri akapata nafasi katika familia yao, ndio mtu wa kwanza kufika chuo kikuu.
Okay.
Nilifungua njia.
Okay.
Na sababu kubwa ya kufungua njia ni kuonyeshwa tu bwana, mtoto fulani anafanya nini, mtoto fulani anafanya nini. Kwa na mimi nikajaribu kumfurahisha mzee niwe kama mtoto fulani ambaye anatuelekeza.
Okay.
Kwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano. Kakaangu mkubwa yuko Morogoro, wadogo zangu wote waliobaki nakaa nao mwenyewe nyumbani kwangu.
Okay.
Nimewatoa Kigoma, nimewaleta hapa kwa sababu nataka wawe na future fulani ya mjini.
Okay.
Hatukubahatika kuwa na familia da au kusema bwana mimi nakwenda Samu nakutana au na au. Kwa hiyo mimi ndo ndugu yao. Kwa hiyo I have with my family.
Okay.
Kwa hiyo ni kijana wa pili, lakini ndio kijana aliyofika chuo kikuu. Then ni kijana ambaye ni mume wa Alice Godfrey Mcharu. Mimi napenda kumuita Alice the Cute. Ni baba wa Marichui, mtoto wangu mpendwa mmoja wa kike, lakini pia ni mwajiriwa wa Clouds Media Group, japo na kazi zangu zingine nazifanya. Huyo ndio Mwijaku.
Okay, that's a proper proper introduction. Umesema umezaliwa mkoani Kigoma, Kazuramimba.
Kazura mimba.
Naamini tuambie kidogo, take us through, wakati unakuwa ulikuwa mtoto wa namna gani?
Kitu kikubwa ambacho nakumbuka hadi mama anakuwa ananiambiaga siku zote kuwa sijawahi kukubali kushindwa. Wakati hata tukiwa watoto asemaga, unaweza unajua watoto tulikuwa hatupendagi kula na hususan si kule Kazuramimba tunakula ugali wa muhogo na mgebuka. Mgebuka unakuwa labda umeombekwa, umechomwa hivi au umekaangwa, umepikwa. Kwa hiyo mnakuwa mnakula mgebuka. Kwa hiyo kuna muda ukilala kesho yake maloe na huwa siyapendi kula. Kwa hiyo sasa mnakuwa mnalazimishwa pale kula. Kwa hiyo unajikuta nimeshiba, lakini mama ananiambia hivi, atakayekula tunakwenda ziwani. Kwenda ziwani kwenda kukoga ni raha sana. Kwa hiyo unakuta najilazimisha, namaliza nimevimbiwa, nafika kule nashindwa kuoga sasa kwa sababu nimevimbiwa. Baadaye anasema ni wewe unatoka mdogo, ni mtu ambaye mimi sikubali kushindwa. Yaani na nikitaka kitu changu nitatumia njia yote nikipate, alimradi nikifanikisha. Sasa ndio kuna kufanikisha, kuna namna mbili. Naweza nikakifanikisha alafu nisikienjoy kile nakipata, lakini naweza nikafanikisha pia nikakienjoy. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina kiu ya mafanikio. Napenda kuona nimefanya jambo afu kimeleta impact hata kama ndogo, lakini ndani ya nafsi yangu, hata kama jamii haijakirecognize. Mimi mfano nikisema leo nimeandika proposal, imeenda sehemu, nimefanya presentation, iwe ya wameikubali au hawajaikubali, mimi I'm so proud. Huwa naamini kwenye chance. Kwa hiyo ni mtu ambaye toka niko mdogo sipendagi kushindwa, napendaga kupush kitu kuweza. Kwa hiyo hata nilivyokuwa natoka naletwa huku sasa, mzee wangu mimi alikuwa na mashaka sana, bwana anakuja Dar es Salaam. Unajua si watu wa mkoani tu, ukiwa unaisikia Dar es Salaam ile dhana ya Dar es Salaam, unapotea Dar es Salaam ni mbaya, sijui unaweza ukaibika, madawa kulevya, yani vitu vyote wa mkoani sisi tunasema vinatokea huku. Kwa hiyo mzee wangu hata anakuja huku napandishwa train, nakumbuka mzee wangu alikuwa muoga sana. Anauliza sana, bwana vipi umefika hivi na hivi na hivi, angalia mjini sio nini, kwa sababu hatuna mtu sisi huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine nimetengenezwa katika mtu ambaye sikubali kushindwa. Kwa hiyo wakati nakuja nasema nikasema ngoja ni improve wrong mzee wangu.
Yeah.
Yani I have to make it.
Okay.
Kwa hiyo ndio spirit ambayo nilikuwa nayo toka mdogo.
Elimu yako?
Nilisoma shule ya msingi Kazuramimba. Kwa bahati nzuri ambao kakaangu alikuwa anaenda Morogoro, anaitwa Nuba, sasa hivi anajiita Nuba Auto Accessories, anafanya biashara. Yeye akanichukua. Sisi tuna kawaida kwenye familia yetu tunachukuana. Kwa hiyo Nuba yeye alikuwa Morogoro mfanya biashara, aliishaga form 4, sijui form 4 alimaliza, lakini nakumbuka. Sijuagi lakini cheti chake. Kwa yeye baada ya kuja Morogoro, wakati mimi nasoma Kazuramimba, sasa namchukua mimi huyu. Mzee akasema namchukua kini atasoma, namchukua atasoma. Kwa hiyo yeye akaja akanichukua akanitoa Kazuramimba akanileta Morogoro mjini. Morogoro mjini kuna shule moja ya msingi, kwa hiyo nikahamia darasa la 4. Nikahamia darasa la 4 nakumbuka ambao nikakutana na mtihani. Nikahamia darasa la 4 pale nilivyo shule moja inaitwa Nguzo Primary School. Iko kama unaenda kwa mkuu wa mkoa. Baadaye nilivyomaliza nilifanikiwa kufaulu, lakini nilikuwa nimefanikiwa kupangiwa mbali. Sasa kwa sababu kakaangu alinichukua kutoka kule, nia na madhumuni niwe naye namsaidia shughuli zake. Akasema hapana, utasoma shule hapo Morogoro. Nikasoma Morogoro shule moja inaitwa Jabal Hila Islamic Secondary School. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shule naingia dukani kwake. Nashinda pale saa 11, 12 tunafunga tunarudi nyumbani. Kwa nyumbani nafuafua na kabla nasoma soma, na kitu ambacho nilikuwa nimekipendea kwake kwa sababu sasa Morogoro ilikuwa nakaa kwenye umeme. Umeshapata eh? Kwa hiyo nilikuwa na nafasi ya kuweza kusoma baada ya labda usiku, lakini wakati nipo Kigoma sasa ilikuwa na lazima labda usome labda kuanzia saa 12 hivi saa mwisho saa moja moja unakuwa saa 2 umemaliza, kwa sababu kiza kishakuwa kizito tena, mtu ni uoga kusema kuacha labda chemli ile.
Yes.
Kwa hiyo nikaa nimependa huku Morogoro. Kwa hiyo nimekaa pale nikasoma, kwa bahati nzuri nikaja nikafanikiwa kufaulu.
Yeah.
Nikafaulu tena nikapangiwa shule ya mkoani. Nakumbuka sijui ilikuwa sijui nikwambia Tabora sijui wapi, akakataa. Lakini mzee baada ya kusikia nimefaulu akasema hapana, na mimi nataka nianze kutia mchango kwa mtoto wangu.
Yeah.
Sasa mzee wangu jinsi za mkoani ukisikia jitegemee. Unajua bonge ya shule unajua ile. Kwa mzee wangu akawa na ndoto ile kwa kuna shule moja ya jeshi inazungumzwa. Kwa mzee wangu akasema mimi nataka nipeleke Jitegemee. Ndio kisa cha kuja Dar es Salaam mimi sasa.
Okay.
Kwa nikaitwa Jitegemee pale nikasoma, lakini kwa bahati mbaya nilipofika form 5 nikafukuzwa. Kwa sababu Jitegemee kuna anahisi kwa sijai kusema. Nilifukuzwa kwa sababu Jitegemee unatakiwa unyoe nywele, alafu kuna ile kwata baada ya masomo nyinyi mnakuwa mnafanya. Kwa hiyo mimi nikaa namsumbua sana, kuna afande mmoja aitwa afande Mtenjele. Nikaa namsumbua sana. Namsumbua sumbua sio, nikapelekwa kwa headmaster. Akanambia alikuwa afande nani? Mkisi. Akamwambia atakuwa nilete mzazi aje Aongee naye, kwa nini mimi nasumbua hostel mule hivi na hivi. Kwa nikaitiwa, nikatakiwa nilete mzazi.
Yeah.
Sasa maisha wakati nishachukua maisha ya Dar es Salaam, nikaenda kumchukua mtu sio babangu. Nikaenda kumwomba mtu, sasa mimi sinatumia hela sana kwa sababu mzee anajua tayari ukafaulu, kaosha. Nakumbuka simu mkoani ukifaulu division 1 unajua yani kule kijijini ni story ndio hiyo. Kwa hiyo kule watu wanampekea zawadi michikichi, wanampekea zawadi maloya yale, kwa mzee anauza, kwa hiyo ananitumia sana hela. Nikampa mzee, nakumbuka nilipa shilingi 25,000. Nikampanga mzee mmoja Temeke, kaenda naye. Sasa the mistake is sehemu moja mimi natokea Kigoma.
Kigoma.
Sasa nilisahau vitu vyote nilimpanga, nilimsahau kwa mimi ni mgeni natokea Kigoma. Mwambie mzee, umeingia lini Dar? Mimi naishi Dar, sisi wazao wa Dar. Pale ndio mkuu akajua kwa sababu sio mzazi wake, kwa sababu ni mtoto wa Kigoma na kipindi nakuja Kigoma nina rafidhi la Kigoma. Unajua eh? Pale mwalimu akachukia sana kwa nimeleta mzazi sio kwa yule mzee akatishiwa hapa ni jeshini afu unakuja kutudanganya.
Yeah.
Kwa mzee yule jamani nimuingiza matatizoni na shida shida ikawa kidogo pale, kwa nikabidi sasa niambiwe nitafute mzazi, na mimi naogopa kumleta mzazi, naogopa kumuita kakaangu. Ikabidi mimi niache shule bila nyumbani kujua. Nilipoacha shule pale nikaenda kutafuta shule kama vile naama join instruction, nikapambana nikaambia mimi na shule niache, nikapata join instruction, nikahamia shule moja inaitwa Mwenge Open Academy, Moa High School. Nikaenda kule nikahamia kwa mimi mpaka namaliza form 6 mzee wangu hajui kama nilihama shule, anajua ni faulu jitegemee. Nilimwambia kwa kweli mama, tumwambia shule mimi nimefukuzwa, lakini usimwambie baba. Sasa baba akasema itakuwaje kwa nini, yani Mungu akusaidie ufaulu, ukifeli baba yako atakuwa na chuki, atachukizwa sana.
Yeah.
Basi baadaye nikaja nikafaulu. Kwa hiyo nimefaulu, mzee wangu hakukumbuka kama nimesoma shule gani, alivyoona tu division 1 kafurahia. Hajataka kujua shule gani nimesoma.
Yeah.
Kwa kwangu ikawa advantage kwa kujua.
Okay.
Baadaye nikaja pale nikapata nafasi ya chuo, nikaenda nilisoma. Lakini kabla sijaenda chuo pale sasa ile sherehe nikaitwa Kigoma. Unajua sio ni mimi ni mtu wa mila. Kwa nafika kule nikaanza kuombewa madua, nikapongezwa, yani ni kitu ambacho hamna, kwa sababu hamna mtu alofikia level hiyo. Kwa nikatoka pale nikaja kujiunga na elimu ya juu. Sasa nilipokuja nimeenda kusoma Mzumbe, baada ya kusoma Mzumbe nikaja nikasoma UD. Nilipokuja UD na niliposoma Mzumbe, baada ya kumaliza nikawa na challenge, mimi sina mtu ninayemjua. Sawa eh? Sina mtu namjua, lakini wakati Mzumbe kuna likizo moja watu wa Mzumbe waliosoma wanajua inaitwa Stargard. Likizo moja ndefu. Mwaka wa kwanza tukiingia semester ya pili, yani unakaa nyumbani, yani mtu mwingine akajua disco chuo. Wenzenu wanarudi chuo, nyinyi hamrudi kwa sababu mabweni pale kwa madogo. Kwa mnakaa likizo ndefu sana. Ile likizo kakangu akanitafutia kazi kampuni moja inaitwa TTISA, Tanzania Trade Agency Morogoro. Lakini unafanya bure, lakini maisha ya chuo ukionekana unaenda ofisini unapitiwa na gari, unakula, ikawa nomo. Kwa watu nikaanza kujisifia, napiga picha ofisini hivi na hivi na hivi. Nikamaliza. Baada ya kumaliza ikawa shida kupata kazi. Sina mtu wa kufanya kazi. Tafanyaje? Nikabidi kwa sababu mzee wangu mimi naamini kwenye kusoma, nikamwambia nataka kusoma tena. Ndio nikaingia UD. Wakati UD nasoma ndio nikaja nikakutana na Ruge Mutahaba. Katika maisha yangu mimi nilikuwa naamini white collar job. Yaani nilikuwa
Kwamba lazima uajiriwe ukae ofisini, AC, kiyoyozi.
yeah.
Yes, uvae shati fulani amazing suit.
Na ndio ndoto ilikuwa kwenye familia yangu. Kwa nikimaliza pale nitaenda kufanya kazi na ilikuwa nilikuwa wanasema mkombozi wa familia ndio wewe. Mimi kakangu anafunga safari ya kuja huko ananielekeza bwana, ndio ofisi kampuni yangu inakuwa sasa hivi. Kwa nikawa najiona mimi ndio mwokozi wa familia.
Yeah.
Ndio kwa bahati nzuri tumekaa, Ruge akawa anatembelea vyuo vikuu. Nilikuwa simwamini Ruge. Nilikuwa nishasikia zile kina Jide, wale watu kina Mr. Two, sijui kuna album ilitoka hiyo inamdisi. Kwa mimi katika moyo wangu nilikuwa nasema Ruge ni mtu ambaye anawanyanyasa watu. Kwa hiyo nilikuwa na dhana hiyo.
Yes.
Kwa nimeishi na dhana hiyo sana, lakini siku I met him, it was wonderful kwa kweli, kwa sababu aliweza kubadilisha mindset yangu. Ndio maana nasemaga usimjaji mtu wa kusikia maneno, kumuona kwenye TV, kumuona kwenye digital platform, sijui wapi, unasema huyu hamna kitu. Lakini nilipata nafasi ya kukutana naye chuo kikuu cha Dar es Salaam hivi ana kwa ana. Nilimjua Ruge ni mtu mmoja tofauti sana. Na ndio pale lifestyle yangu, maisha yangu yalibadilika toka pale. Kwa sababu kwanza alijua mimi ni mtu wa mkoani, sina ndugu, sina watu, umeona? Kwa akanifanya mimi yeye kama ndugu yangu.
Alikuwa anakuja, nakumbuka alikuwa anakuja kuangalia watu wa kufanya marketing, alafu watu wa kufanya watu wa media pia wa hariri, sijui watu gani wengine. Kwa mimi nikamsindikiza rafiki yangu. Rafiki yangu nilivyomsindikiza Dennis wa chuoni, ndo nikaja nikaipata ile nafasi. Sasa yule akakosa, nikapata mimi. Na mwanzo alivyoniita nilidharau, no matter what, yani japo nilikutana naye hivi na tuliongea, lakini bado nilikuwa sina ushauku ya kwenda kumuona. Kwa hata siku ile alivyoniambia, bwana wewe miongoni mwa watu ambao tunawahitaji hapa ni wewe, sikuendaga siku ya kwanza. Ila wenzangu walivyorudi na hela sasa, ndio nikasema wow, kumbe kuna hela huku, ndio mimi nikaenda. Safari yangu ilianzia hapo.